Kuelekea kwenye mashindano makubwa ya Silent Ocean Ramadhani Cup 2024, miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zimeteka vyombo vya habari na mazungumzo mengi ni timu mpya kabisa kwenye msimu huu ya Fantuz United. Na Fantuz United unazungumza ni miongoni mwa makampuni makubwa ya Investment Limited. Hawa ni Fantuz Investment Limited ambao ndo wana timu ya Fantuz United, na aliye mbele yetu sasa tunazungumza na mlezi wa juu kabisa wa Fantuz United, si mwingine ni na mafanikio gani, lakini pia atatuambia
Fantuz FC iko chini ya Fantuz Investments Limited. And Fantuz Investment Limited tiko kune Jefa Group. Sisi ni kampuni ya logistics, tuna deal na ECD, makontena tupu. Wateja wakinunua mzigo huko nje, sisi ndo tunapokea wakati wametoa mzigo wao, anarudishwa, then sisi tuna plan kuwarudisha nje. Kwa hiyo tuli fikiria tukaona, unajua mazoezi ni muhimu. Tukaanza kama kampuni wafanyakazi, tuka form team inaitwa Fantuz United. Tukawe tunafanya kama part of exercises. Tulikuwa tunafanya kila Jumamosi, tunaenda kwenye mazoezi asubuhi mpaka timu ikaa kubwa. Tukawe tumekaa chini tukasema sisi tunataka kuwe kama timu zingine za makampuni, kwa mfano kama Azam. Ilianza kama hivyo tumeanza mpaka sasa hivi iko Premier. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kuenda mpaka ticheze tena Premier, ndio lengo letu.
Sasa na mtazamaji umepata
Tulichukua ubingwa wa bonanza ya grupu yetu ya logistics, sisi ndio mabingwa. Kwa hiyo wanapambana na timu inaziweza. Tutaenda kama underdogs, but after 60 minutes hizo za mchezo, mi najua the best team will win, but wasiti zarau.
Bwana Mr. Mark anaendelea kutueleza namna ambavyo Wamejipanga sawa sawa na amewapa tahadhari ama ametoa alamu kwa Rajaa Football Club kwamba wasiwachukulie Fantuz kikawaida kawaida. Ni timu kweli kweli, na kwenye mashindano yao ya makampuni ya ndani wameshachukua ubingwa, na hapa makombe utayaona yanaonekana vizuri sana. Opportunity ya kushiriki mashindano haya ya Ramadhani Cup, ukiacha kuwa timu ipo, lakini faida gani kwa Fantuz mnaiona? Impact ambayo mtaipata nje tu kwenye pitch, Fantuz kushiriki tu Ramadhani Cup, mnaona kuna faida gani ambayo mtapata?
Faida ni kubwa. Cha kwanza nao tumeanza kuzitangaza nje ya makampuni yetu hayo tulikuwa tunazoea kucheza nao, na huko ligi ya daraja la tatu tumeshashiriki, tumeanza tena kushiriki kwenye Ramadhan Cup. Ni platform kubwa sana, ina timu, najua ziko timu kama Silent Ocean ni timu kubwa. Kwa hiyo na sisi ni platform tunataka kuzi unajua ku gauge our strength, tuone tumefikia wapi, because unajua kama tukiendelea kucheza na hizi timu ziko kwenye ninge size yetu hatutaweza kuimprove. So tumeona for now na platform imekuwa kubwa sana, kwa hiyo tukienda kule tucompete, we learn and we conquer.
Wapo kwa ajili ya kwenda kujifunza, kuonyesha uwezo wao na kutawala ama kuvamia na kuwa mabingwa. Ndio anavyozungumza mlezi ama kiongozi wa juu kabisa wa Fantuz United, ambao hapa imeandikwa Fantuz Investment Football Club, ambao wana mchezo wao wa kwanza ni tarehe 14, lakini mchezo wao wa pili utakuwa kwa mujibu wa hii ratiba hapa wanacheza tarehe 18. Fantuz Investment Football Club wanacheza na Kilimanjaro Star Cargo, miongoni mwa timu ambazo zinakuwa zikipewa chepuo kubwa ya kuchukua ubingwa. Lakini pia mchezo wao wa tatu ni tarehe 22 mwezi wa tatu wanacheza dhidi ya Mkwabi Supermarket Football Club, na mchezo wa mwisho utakuwa ni kati ya Fantuz Investment tarehe 26 mwezi wa tatu dhidi ya Ritaji FC, miongoni mwa timu ambazo mwaka jana zilikuwepo. Nataka uniambie experience ambayo unaifikiria ama kitu kipi ambacho unakifikiria. Nataka kuzungumza na waandaaji walioandaa mashindano ya Silent Ocean Ramadhani Cup 2024. Ni kitu kizuri kwa namna unasema neno gani kwao?
Mimi nataka niwashukuru because hii ni platform kubwa. Ukiona na wao wanatupokea sisi, that means wanataka kutipa wote nafasi za kuzikuza. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana, waendelee kuandaa ninge kama haya because unajua ana promote vipaji za ninge vijana wanaonekana. Hata timu kubwa hawezi kujua zitachukua wachezaji kutoka kwenye this cup.
Simba Yanga Azam wanakuja kuchukua huko.
Yes, because sisi we have best players. Hawezi, kesho kesho kutwa after one or two games hapa wanaweza wakaona kuna mtu hapa anazidi hata huyo Chama wao.
Chama wa Ndola.
Yes.
Bwana Mr. Mark ni mtu wa boli kweli kweli, anasema kwamba kuna vipaji vingi, kwa hiyo Silent Ocean kudhamini mashindano haya na kuanzisha hii ni platform kubwa kwa vijana wenye vipaji kama kwenye timu yake watakwenda kuonyesha. Lakini nataka uniambie mambo mawili. Nyinyi mtakuwa na wachezaji wa wafanyakazi tu ama mtachukua na wengine tofauti na wafanyakazi?
Sisi tuna wafanyakazi ndo timu yetu. Tulikuwa tuna lengo la kusajili wachezaji wengine, but tumeona for now tiende na wafanyakazi. Tukiona huko mbele tuta transform again because unajua tina kama hivyo nimesema tunaenda kuzigauge au wachezaji wetu wakichukua kombe, that means we are good.
Tutaendelea hivyo hivyo, but tukiona kuna nafasi inatakiwa hata tutafute mtu wa nje, tutamtafuta kama itawezekana, but the talent we have, mimi niko 100% tutafika.
Bwana, safi sana baba mzee wangu. Labda la mwisho kabisa hili, tunafahamu kwa sasa kwa Tanzania tunaongozwa na mama yetu Rais wa awamu ya sita, mama yetu Daktari Samia Suluhu ambaye anakamilisha miaka 3 akiwa kwenye ile nafasi. Neno lako kwake kwa hiyo miaka 3, wewe kama ni sehemu ya watu ambao wanapigania maendeleo, unaweza ukamwambia nini Mama Samia na uongozi wake?
Mimi hicho nimejifunza, anapendelea kwenye soka. Tumeona kuna goli la mama kwenye vilabu vikubwa. Kwa hiyo najua hata haya mashindano ataona. Ninge mwezi, I mean, next ninge mashindano anaweza tena akaangalia akatipa goli la mama tena huko.
Asante sana kwa mazungumzo, na mimi kama Isike nashukuru kwa mazungumzo makubwa na kiongozi wa juu kabisa wa timu ya Fantuz Investment FC, lakini akaniambia hii ni Fantuz United, na akaniambia malengo makubwa waliojiwekea wao, wanataka kuhakikisha timu yao inafika mpaka kwenye ligi ya juu kabisa. Yaani Simba anacheza na Fantuz siku moja ligi kuu, Fantuz anacheza na Yanga siku moja ligi kuu, Fantuz anacheza na Azam FC, Fantuz anakwenda klabu bingwa barani Afrika anacheza na Platinum kutoka Zambia, wanacheza na Enyimba kutoka Nigeria. Hayo ndo malengo yao makubwa kabisa. Hii ni kampuni kubwa ambayo inajihusisha na masuala mbalimbali ambayo amezungumza hapo. Mimi nishukuru sana mzee kwa mazungumzo. Asante sana, lakini kwa muda huu mchache natakwenda kuzungumza na kocha na nahodha na wao tuambie wamejiandaje kuelekea mashindano yanapokwenda kuanza. Asante sana kwa muda wako baba. Shukrani sana. Asante sana Mr. Mark.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.